Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mkuu. Niongee kwa Kiswahili kidogo kwa ajili ya wale ambao watashindwa kuelewa. Sio kwamba najua sana Kizungu, hapana. Kwa kile kidogo ambacho nimejifunza na nimekielewa, ni bora ni share kwako. Jamani, tusiwe tunajisahau na watoto zetu. Tuko busy na kutafuta sawa, tusijisahau, tuwe karibu na watoto, tujue kule shuleni wanafundishwa vitu gani. Sasa kwenye hii video nimeona huyu baba amekutana na kitabu ambacho kimeandikwa ni matusi, lugha nyepesi, ni picha pia zimewekwa za utupu za mwanamke na mwanamume wakiwa watupu, na hicho kitabu kiko kwenye shule za public, shule za jumuiya, kwa huku Bongo tuseme kama shule za serikali. Umeona eh? Sasa huyu baba baada ya kukutana na hichi kitabu wakiwa kwenye mkutano wa school boarding, sijui school boarding semaje, mkutano ambao wazazi na wajumbe wanakutana, amechukua kitabu anakisoma, anawaelezea wale wajumbe wa board kwamba kilichoandikwa na kinachofundishwa kwenye hizo shule za public na kimewalenga watoto wa chini ya umri wa miaka 10, yani miaka 10 kushuka chini. Sasa wakati anasoma kuna sauti inasikika, utaisikia inasema "Pastor, pastor," anamwambia asisome. Yaani ni kwamba watu wazima waliokaa pale wanavyosomewa ni kitu kibaya kukisikiliza masikioni, kwa sababu anasoma ni matusi yameandikwa kwenye kitabu. Sasa kama watu wazima hawataki kusikiliza hayo matusi, ni kwa nini basi watoto wafundishwe? Kama mtu mzima kinakukera, kwa nini mtoto apewe afundishwe vitu kama hivyo? Ni aibu. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, hii kitu imetokea Marekani na inaendelea Marekani. Kwa hiyo tuko na kutafuta sawa, lakini tusiwaache watoto peke yao, kwa sababu mwisho wa siku utajilaumu kwamba ulikuwa mbali na watoto, hujui kinachoendelea kwenye maisha yao. Angalia watoto wako wanafundishwa vitu gani. Tuwe karibu na watoto. Dunia inaharibu watoto. Shetani ana mpango mbaya kuharibu watoto. Sasa ameamua kuenda kwa watoto kwa sababu anajua mtu mzima kama mimi akija akinieleza, mimi najua ubaya na uzuri, nitajua jinsi ya kupembua, lakini mtoto akiletewa kitu atakimeza vile vile. Inakuwa rahisi shetani kufanya kazi yake na kuikuza kupitia watoto. Yes. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana sikilizeni, mwenye kuelewa lugha aelewe, lakini tuwe karibu na watoto. Shetani hana huruma na watoto wetu na kizazi chetu. Shetani anachokitaka yeye, atakavyoenda kuteketea, tuteketee na yeye. Ni furaha yake kwamba aondoke na watu wengi iwezekanavyo. Kwa lugha nyepesi ni hiyo. Kwa hiyo karibu tusikilize tafadhali. Mungu atusaidie. Amen.
Thank God for a dad like this that's just going and exposing this stuff.
Man and a woman having sex and two men having sex. That's not perfectly normal.
Ugh.
Who decides what's normal? Is it you? Is it you? Is it you? Or do parents decide what should be placed at the fingertips and allowed to be taught to their children in the school system? I'll read some of this for you. It says, after a bit, a person's vagina becomes moist and slippery.
Viewer discretion is advised. If you're young, just click off this video.
And the clitoris becomes hard. After a bit, a person's penis becomes erect, stiff, and larger.
Pastor, excuse me. Pastor.
Sometimes
Oh, so he is a pastor. I'm saying this guy's straight preaching. He's talking like a preacher. So he is a pastor. So as the board must know him, saying pastor. And they're telling him, this is the irony. They're telling him in a school board meeting, stop reading because it's too mature. Yet it's not okay for a school board meeting full of adults, but it's okay for 10-year-olds. What? What is happening here? And I'm confused.
A bit of clear fluid that may contain A few sperm comes out of the tip of the penis and makes it wet.
Pastor. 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 Can we, sir, I'm sorry.
Was it something I said?
Was it something I said?
The irony of this. This is what your kids are learning about in public schools.
If you don't want to hear it in a school board meeting, why should children be able to check it out of the school system?
Thank you.
You see, we have perverts that are perverting our kids.
Preach, brother.
And you all sit back smug in your chairs and celebrate diversity, equity, and inclusion, but you don't want me to read it so you can hear it. Why? Does it bother you? Yes or no? You can't answer that question. You want to know why? Because politically speaking, you can't say that it's wrong. You probably are a Christian man, but many Christians today have become more Democrat than Christian.
Woo! The fact that Christians are defending this stuff and okay with this stuff is absolutely trash. This is wrong. It's the plan of the enemy, and you're not even allowed to speak against it. I have own friends and family that are around me in my area that, oh, you're a bigot. Oh, you're a hater. Oh, do you not like gay people? Why? Because I don't want Dairy Queens twerking on 2-year-olds. Why? Because I'm not okay with this liberal demonic agenda that's being taught in our schools, that's being taught in our churches, that's being taught in our... What are you talking about? I'm the one that's wrong? I'm the bigot for believing what the Bible teaches? Slow deception over time where